Kuna hili tukio la hatari ambalo limewashangaza watu wengi mitandaoni, lakini pia limetafsirika kama ni kumkosea heshima msanii pale anapokuwa ana perform jukwaani, alafu mashabiki mnaanzisha fujo na kumtupia vitu jukwaani. Tukio hili limetokea Mbeya wakati Zuchu ana perform kwenye show ya Wasafifestival. Wakati ana perform pale mashabiki wakawa wameanzisha fujo, wakaanza kumzomea na kumwambia aende kwa P Diddy, lakini pia wakamrushia makopo, mawe jukwaani, jambo ambalo lilimkasirisha Zuchu na kuamua kushuka jukwaani. Sasa sio tukio hilo tu, lakini pia kuna tukio ambalo lilitokea kwa Mbosso wakati ana perform. Kuna kijana alipanda jukwaani alafu akataka kumvua kofia na kukimbia nayo, lakini kilichotokea Mbosso aliiwahi ile kofia na kuweza kushuka nayo chini. So matukio haya yametafsirika kama Mbeya ni watu wa shamba, wakorofi, wanafujo mpaka wanafanya hichi, na kilichowauma watu zaidi ni kwamba kwa nini wamfanyie vile Zuchu alafu ni mtoto wa kike? Kwa nini wanamfanyia vile? Unamtupia mtu chupa, kuna machupa hapo yamemkosa kosa, mawe, alafu mnamtukana, mnamwambia vitu vya ajabu. Ni jambo ambalo sio zuri. Lakini pia kuna wengine wamesema kwamba Zuchu ni kama amejitakia yeye mwenyewe. Wakati yupo airport anaenda Mbeya, aliulizwa swali na Mchaga OG kwamba ameandalia nini watu wa Mbeya, na yeye alisema kwamba anataka watu wa Mbeya waache fujo kwa sababu kumekuwa na matukio mbalimbali yanatokea pale wanapofanya show, wanakuwa kama wanaanzisha vurugu fulani, hivyo alitaka waache fujo, na alisema kwa upendo tu, sio kwa ubaya kama watu wengi walivyofikiri, na kusema kwamba baada ya kusema hivyo watu wa Mbeya watakuwa walikasirika na kwenda kumfanyia kitu kama kile jukwaani. Hebu angalia hii video ya Zuchu alivyosusia show baada ya kurushiwa vitu jukwaani, alafu na ile interview aliyoulizwa na Mchaga OG kuhusu watu wa Mbeya.
Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Ukorofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage? Kwa nini mrushe vitu juu ya stage yani?
Natamani kufahamu this time around Zuchu amejiandaaje na unawaahidi nini wakazi wa Mbeya?
The entrance is fire na wakazi wa Mbeya naomba tu wasiwe na fujo. Wakazi wa Mbeya wana fujo. Sio na fujo jamani, Ehe, tunakuja kwa ajili yenu.
Amani itawale.
Na watu wameinvest pesa nyingi, kama mfano Mheshimiwa Tulia amejitahidi sana festival ifike Mbeya. Kwa hiyo waje wajae kwa wingi, ila tu wasifanye fujo, wasirushe vitu juu ya stage, ila wasanii tumewaandalia entrance setup sijui nini kali na show obviously kama kawaida hatuwezi kuangusha. Binafsi mimi nina nyimbo kama 15, sasa you can imagine nyimbo 15, so yeah.
Kweli kazi ipo.
Kazi ipo.
Karibu sana. Zuchu, yes, Wasafi Festival 2024 kazi ipo.
So umeiona hiyo interview ya Mchaga OG na Zuchu akiwa anaambia wanambea bwana wasirushe vitu jukwaani, wasifanye fujo, lakini baada ya kuongea hivi ndicho kilichokuja kumtokea jukwaani. Msirushe vitu, wamemrushia na matokeo yake akashuka mapema. Mwenyewe alisema kumbe ana nyimbo 15 ambazo alitaka kuperform, lakini show imekuwa fupi baada ya watu wa Mbeya kuanzisha fujo. Kiukweli sio kitu kizuri kwa sababu vitu walivyovirusha pengine vingeweza kumdhuru, kwa sababu wamerusha mawe, wamerusha chupa, wamemtukana jambo lake, alafu vinatokea vitu kama hivyo jukwani. Lakini pia vile vile sio vizuri kwa watu wa Mbeya kwa sababu inawaharibia sifa. Inawaharibia sifa, mnaonekana washamba, mnaonekana wakorofi.